Hili ni banda la kituo cha uwekezaji Tanzania, ambapo wako hapa katika maonyesho haya ya madini na wamekuja kwa ajili ya Watanzania. Kumbuke kwamba naibu waziri wa madini Mheshimiwa Daktari Kiruswa amefungua maonyesho haya ya madini, na alivyofungua aligusia maeneo mengi sana na hasa uwekezaji wa madini katika ukanda huu wa kusini kwenye mikoa hii ya Lindi na hasa wilaya hii ya Ruangwa. Sasa TIC nao hawako nyuma, wakaona wafike hapa ili waje kutoa darasa kwa wawekezaji wakubwa, wadogo na wakati kufika kwenye banda hili la TIC ili waje kuona na kupata elimu juu ya mambo mbalimbali ya kiuwekezaji.
Naitwa Gilson Ntimba, ni afisa uwekezaji mkuu TIC kanda ya Mashariki. Leo tuko hapa Lindi, mkoa wa Lindi, katika wilaya ya Ruangwa kwa ajili ya kushiriki na sisi kwenye maonesho ya madini na uwekezaji katika mkoa wa Lindi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kwanza kuvutia uwekezaji na kuhamasisha wawekezaji wa ndani na wa nje ili waweze kuja kuwekeza katika nchi yetu, lakini pia katika mkoa wa Lindi. Lakini jukumu la pili, tunafanikisha uwekezaji kwa kutoa vibali mbalimbali kwa kushirikiana na wenzetu wa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa mfano tuna watu wa NIDA, tunao watu wa immigration, tunao watu wa TBS, tuna BRELA, tuna TANESCO, tuna OSHA na wadau wengine, taasisi zingine ambazo ziko chini ya kituo cha mara pamoja cha kutoa huduma za kufanikisha uwekezaji ambayo tunaita One Stop Facilitation Center. Kwa hiyo tuko hapa Lindi kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji huo, lakini pia tunaishauri serikali kuhusiana na masuala ya uwekezaji nchini. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji na tunaona mwitikio ni mkubwa, hasa kwa wawekezaji wa ndani, wanakuja wanauliza maswali na tunaweza kuwapa elimu na wameweza kupata elimu. Tuna takriban ya watu kama 120 wameweza kuhudhuria katika banda hili ambapo tumeweza kutoa elimu ya uwekezaji na namna kwa maana ya taratibu za kusajili miradi TIC. Kwa hiyo tunahamasisha wawekezaji wote wa ndani wasajili miradi TIC kwa sababu watanufaika na misamaha ya kodi inayotolewa na serikali kupitia TIC, kwamba ukishapata cheti cha uwekezaji ambapo wewe umesajili mradi TIC utaweza kupata misamaha ya kodi hasa pale unapokuwa unaingiza vifaa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuchakata madini, kuchakata bidhaa mbalimbali kwenye viwanda na miradi mbalimbali ambayo mnaweza wawekezaji mkafanya. Kwa hiyo tunahamasisha mje TIC msajili miradi kwa ajili ya kupata hiyo misamaha ya kodi.
Naitwa Latifa Abdalla Kigoda, ni afisa mwandamizi uhamasishaji uwekezaji wa ndani. Leo hii tunashiriki kwenye maonyesho ya uwekezaji kuhusiana na masuala ya madini kwenye mkoa wa Lindi. Lengo la ushiriki wetu ni kuweza kutoa elimu ya uwekezaji kwa wawekezaji wazawa ili waweze kuona umuhimu wa kuweza kujisajili na TIC. Na lengo la kuweza kujisajili na TIC ni kwamba unapata msamaha wa kikodi wakati unapokuwa ukiagiza vifaa vyako vya miradi kwa ajili ya kuja kufanikisha uwekezaji wako wa hapa ndani. Lakini pia tuko hapa Lindi kwa ajili ya kuwaletea habari njema kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba ameboresha mazingira ya uwekezaji ikiwa ni pamoja na kupunguza mahitaji ya kuweza kujisajili na TIC. Kwa mfano awali, ili uweze kukidhi mtaji wa kuweza kusajiliwa na TIC ilihitajika thamani ya mradi wako iweze kuwa ni milioni 200. Lakini kutokana na kwamba mwamko wa wazawa ulikuwa sio mzuri, Mheshimiwa Rais wetu akaona ni vyema aweze kupunguza gharama ya mtaji ambao unahitajika ili mwekezaji mzawa aweze kusajili na TIC, na hivi sasa mradi au thamani ya mradi wako unaohitajika ili uweze kusajili TIC ni milioni 100.
Na hii tunamaanisha ya kwamba ndugu mwandishi wa habari, usije kwetu ukatuhesabia kwamba una milioni 1, 2, 3. Hapana, ni thamani ya mradi. Kwa hiyo unajumlisha thamani ya ardhi ulionayo, majengo ambayo utakuwa nayo kwenye mradi wako, vifaa vile ambavyo utaagiza nje ya nchi, malighafi utakazotumia. Kwa hiyo ukivijumlisha pamoja ndani ya miaka 3 ukaona kwamba utafikia milioni 100, wewe moja kwa moja unakidhi kuweza kusajili mradi wako na TIC ili uweze kupata punguzo la msamaha wa kikodi wakati unaagiza bidhaa zako za mradi kutoka nje ya nchi. Si hayo tu, ndugu mwandishi, lakini pia pamoja na kwamba wewe ni mwekezaji mzawa, ikiwa una eneo lako la uwekezaji ambalo unaona halina changamoto ya aina yoyote, unakaribishwa kuweza kulileta TIC ili tuweze kukusaidia kutafuta mwekezaji ambaye mtashirikiana naye kwa njia ya ubia ili kuhakikisha kwamba mnafanikisha huo uwekezaji kwa manufaa yako binafsi, ya nchi, lakini pia na Watanzania wengine pia. Na vile vile pia, ndugu mwandishi wa habari, TIC inatoa huduma za wawekezaji kupitia mfumo wa mahala pamoja, kwa maana ya kwamba unapohitaji kuanzisha mradi wako, wengine unakuta hawafahamu, wana nia au wana wazo, lakini hawafahamu ni namna gani ya kuweza kulifanikisha hilo wazo. Tunawakaribisha TIC kwa sababu tuna wataalamu wa kuwashauri kuanzia kwenye kusajili kampuni, masuala ya kikodi, masuala ya ardhi, masuala ya NEMC, masuala ya TBS. Kwa hiyo mahitaji yote haya ambayo yanahitajika ili mwekezaji aweze kuanzisha mradi wake yapo TIC. Na hivyo iwapo kama una wazo na una mtaji na haujui ni namna gani ambavyo unaweza kuanzisha uwekezaji wako nchini, tunakukaribisha TIC tuweze kukushauri, tukae pamoja ili kuhakikisha kwamba unafanikisha huo mradi wako. Lakini pia ndugu mwandishi, tumeshiriki kwenye maonesho ya Lindi ambayo kauli mbiu inahimiza kwenye masuala ya madini na uwekezaji. Kama tunavyofahamu, madini yanachimbwa na baadaye madini yakishachimbwa yanatakiwa kuongezwa thamani. Kwa hiyo kwa mradi wowote ambao unaongeza thamani kwenye upande wa madini, iwe ni graphite, iwe ni dhahabu, iwe ni tanzanite, madini ya aina yoyote kwenye uongezaji wa thamani, tunaamini ya kwamba mnahitaji mitambo kutoka nje ya nchi au wataalamu kutoka nchi kadhaa ili waweze kufanikisha uwekezaji wenu. Tunawakaribisha TIC muweze kufika kusajili miradi yenu ili muweze kunufaika na vivutio vya uwekezaji ambavyo serikali inatoa kwa Watanzania ili waweze kufanikisha miradi yao. Na pengine pia ndugu mwandishi wa habari, naomba nitumie nafasi hii kuwafahamisha wanalindi ya kwamba Kituo cha Uwekezaji Tanzania sio taasisi ya wageni peke yao kama ambavyo wengi walikuwa na hiyo dhana. Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni kwa ajili ya wawekezaji wazawa wa Tanzania wenyewe pamoja na wawekezaji kutoka nje ya nchi, kwa maana ya kwamba wawekezaji wa nje. Hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisheni pia kwenye banda letu hapa Lindi muweze kuja kupata elimu ya uwekezaji, tuwekeze, tuweze kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Na kama tunavyofahamu ya kwamba Tanzania inajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, hivyo tusisubiri mtu mwingine kutoka nje ya nchi kuja kutujengea nyumba yetu Tanzania. Tumshike mkono mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili tuweze kuongeza uwekezaji, kuhakikisha kwamba masuala ya uwekezaji yanafanikiwa, na kwa kuzingatia kwamba sheria ya uwekezaji imeboreshwa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa zaidi ya kuweza kushiriki kwenye eneo la uchumi wa uwekezaji kwenye sekta zote.
Umeweza kumsikiliza mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka TIC akidadavua mengi, akieleza mengi juu ya kwa nini wamefika hapa, na kwa kweli bila shaka yote utakuwa umepata elimu ya kutosha, na kubwa zaidi anaendelea kuwakaribisha wananchi wote hasa huku mkoani Lindi wajitokeze kwa wingi sana kwenye banda hili. Unakumbuka mkuu wa mkoa wa Lindi amesema anatamani kuona siku chache zijazo mkoa wa Lindi unakuwa ni mkoa ambao umetamalaki kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo TIC wanawaalika wawekezaji wakubwa kuja kuitumia TIC, na ukitumia TIC wewe mwekezaji mkubwa unapata favor nyingi sana kutoka TIC. Unakumbuka kwamba unapokuja kuwekeza kuna kuwepo na mambo mengi mengi sana na hasa ya kikodi, lakini kama kwa mujibu wa mtaalamu kutoka TIC, kama ukipitia kituo cha uwekezaji TIC ukaweza kuzungumza nini ambacho unawekeza, basi wao kushirikiana na wewe utapata faida za kutumia kituo hiki cha TIC. Sasa sisi tuko hapa, kazi yetu ni moja tu, Kuunganisha wewe pamoja na kituo hiki ili uweze kupata kilicho bora kutoka TIC. Sasa nachotaka nikwambie, bado tuko kwenye maonyesho haya na bado tuko tumejikita kwenye banda hili la TIC kukuletea habari motomoto. Nachotaka kukusihi uendelee kuwa pamoja na sisi, usibanduke, kaa pamoja na sisi, bado tunakuletea habari motomoto.